Hii utatatulia hilo tatizo lako.
Haya, asante sana jamani.
Alafu hii utafanya nauli ya uko uendako.
Asante sana jamani mpenzi wangu. Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Ndio maana nakupenda mpenzi wangu jamani.
Hisia za moyo, hisia za upendo mwadawa, kupenda haki ya moyo, unafanya kusudi mwadawa, unafanya vibaya asali yako kuigawa. Ndugu wanagombana kwa sababu ya penzi lako.
Diki, siri ni nzuri zaidi. Naamini utaenjoy.
Mitego yako mwadawa, unautesa moyo, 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 unaumiza mwadawa. Hii mitego ya dada wa kazi, unavuruga amani ya moyo mwadawa. Ya moyo mwadawa. Hisia za moyo, hisia za
Kelvin hayupo, ametoka na kaka yake.
Oh, sawa. Hata hivyo nimempigia simu yake, bahati mbaya haikuweza kupokelewa kabisa. Ndio maana nikaamua kuja mpaka hapa nyumbani ili niweze kuonana naye. Mimi naweza nikaondoka sasa.
Hapana. Naomba usiondoke kwanza. Kuna jambo ningependa tuzungumze kidogo, kama hutojali lakini.
Jambo gani hilo shemeji?
Unajua hapa ndani kwangu nina msichana wa kazi. Sasa cha kushangaza Kelvin namuona yuko busy naye sana. Na kwa kifupi huyu binti mimi simuelewi. Na nimejikuta natokea kutokumwamini hata kidogo. Kwa hiyo nimejitahidi sana kumchunga mume wangu. Lakini sasa hofu yangu ipo kwa Kelvin. Yaani nina wasiwasi sana katika hilo, asije akaja kujiingiza kwenye matatizo.
Okay. Sasa unataka mimi nifanye nini sasa hapo?
Ningependa tu ukae chini na mwenzio uzungumze naye. Jaribu kumshauri na umkataze kuhusiana na hilo swala. Ikiwezekana kama amejihusisha kimahusiano na huyu binti, aache haraka iwezekanavyo. Na kama hajafanya hivyo ila ana mpango wa kujihusisha naye, pia mwambie asithubutu. Hii nahisi itakuwa vizuri sana na ni kwa usalama wake pia.
Sawa. Juu ya hilo wewe ondoa shaka. Mimi nitafanya kama unavyoniagiza. Nikikutana naye Kevin nitajaribu kuongea naye. Ninaamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Basi sawa, mimi ninaomba nikukimbie sasa.
Sawa, karibu.
Wewe kuwa na ehe. Bibi, kwani lakini unanifanyia hivyo mwenzio?
Jamani, nimekufanyia nini tena?
Na maana hujui. Kutwa nakupigia simu zangu wewe upokei, nikikufuata pale nyumbani pia sikuoni. Kwa nini lakini? Eh?
Jamani kipenzi changu, unajua mimi nakupenda sana. Tena nakupenda sana zaidi ya sana. Eh? Alafu kitu kingine, Kuhusu lile ombi ulioniomba na kile kitu ambacho unahitaji, muda si mrefu mimi nitakupatia. Kuna mambo yangu tu namalizia kufanya, nikimaliza tu na kuahidi utaenjoy mpenzi wangu, sawa?
Mpaka lini sasa lakini bibie, eh? Mimi mwenzako napitia wakati mgumu Mariam, hujui tu, eh? Manake mimi nishasimama kwenye meza za pweza, nimekunywa mchuzi ule. Sawa? Nishanunua vifurushi mimi nikajifunga. Nione hivi hivi, eh? Mwenzako tayari nimeshakula mpaka vile wanaita power bank. Nimekula hapa nilipo hali mbaya sijiwezi. Unaniambia tena nitakupatia, nitakupatia lini?
Jamani baby, usijali, muda si mrefu mimi nitakufurahisha, na kuahidi utaenjoy, sawa? Alafu kitu kingine baby, mwenzako mimi na shida, eh? Mambo nisaidie shilingi 5,000. Sawa kipenzi? Sawa? Haya. Saidia 5,000 tu jamani.
Nauli vipi unayo?
Hapana nauli, sina, nataka uniongezee nauli. Jamani mpenzi wangu, ndo maana nakupenda. Nakupenda wewe.
Hii utatatulia hilo tatizo lako.
Haya, asante sana jamani.
Alafu hii utafanya nauli ya uko uendako.
Asante sana jamani mpenzi wangu. Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Ndio maana nakupenda mpenzi wangu jamani. Jamani.
Alafu baby, nimekuja pale nyumbani kuna kale ka kijana kembamba kembamba hivi kamekakamaa kakamaa hivi. Yaani kama kamekaushwa na bangi. Nafika pale kanaanza kunipiga piga mikwala, kana nisemesha semesha, kana nisema sema vibaya. Mimi nitakuja nikafumue kale akajanijua tu. Nani nani yule kwanza?
Achana na yule, ni mbwa mmoja tu aliyechoka, hana lolote. Kwanza bora hata hujampiga, maana mtu kakonda yule kama stiliwaya. Sungemuua ukapata kesi bebi wangu jamani.
Na tena ashukuru mashetani yangu alikuwa ananizuia, yananituliza, tulia, tulia, ananisemesha semesha pale. Yaani hii ni miji ya watu. Sijui nini, naondoka, nikirudi hapa nisikukute. Mashetani yangu akanituliza tuli, manake angesema ya mke. Ningemnyonga yule na ningemnyonya damu. Sijui mimi hiyo kesi ningeisolve vipi huko polisi.
Bora tu hata ulivyomwacha. Maana mtu mwenyewe amekonda kama sigara dawa. Haeleweki nyuma wapi, mbele wapi. Yaani yule ukimpiga kwanza ukikana ukimpuliza tu anapeperuka. Bora tu ulivyomwacha, maana ungeenda tu kufia gerezani bure.
Haya, kila la heri mpenzi wangu.
Haya, poa, bye.
Bye.
Haya. Haya baby, sawa?
Haya.
Bye.
Mjomba. Wewe.
Nini? Tunaharibiana timing tu. Unasemaje?
Mjomba, unajua kabisa mimi toka asubuhi sijanywa chai na nimekwambia ununulie chai ukasema hauna hela. Alafu sasa hivi nakuona kabisa kwa macho yangu unamuonga huyo malaya wako.
Wewe koma wewe.
Ah, mjomba unanikosea bana.
Nakwambia ukome ukomae mtoto upate mke uzae. Huyu ni kipenzi changu mimi. Unajua natazamia kupata nini kutoka kwake mpaka leo uje umuite malaya? Jiangalie mtoto, uwe na adabu. Alafu chai chai chai, wewe chai kwa mjomba. Huu umri nishakwambia sio wa kuomba chai kwa mjomba. Huu umri wa kwenda kufanya mikazi yoyote, hata mikazi migumu, upate pesa ukajinunulie mwenyewe chai. Ebo.
Unaona sasa? Sasa hivi bado tunaangalia huko.
Niache kumwangalia usi ndio kipenzi changu. Alafu usitake kunifuatafuata wewe kijana, mimi nitakutia laana. Nitakupa laana uweuke. Niutoe. Niutoe. Ebo, nitautoa mimi. Usiangalie pembeni. Ukiuona huu unaweuka wewe. Haya, twende huko. Chai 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 chai. Si ufanye tafuta kazi ufanye upate pesa unywe chai unywe. Wewe nini?
Mitego, mitego, mitego yako mwadawa, unautesa moyo, moyo, moyo unaumiza mwadawa. Hii mitego ya dada wa kazi unavuruga amani ya moyo mwadawa. Ya Mwadawa, unafanya vibaya, asali yako kuigawa.
Wewe
Ndugu wanagombana kwa sababu ya penzi lako. Mitego,
hivi Mwadawa, mimi nakumbuka nilishakaa na wewe na tukazungumza kwa kirefu tu. Nakumbuka nilikuonya ujitahidi ukae mbali na upunguze mazoea na wanaume humu ndani kwangu, lakini nahisi kama unielewi hivi.
Hapana mama, mimi sipo kwenye hayo mawazo unaoniwazia, na mimi namheshimu shemeji na Kelvin kama ninavyokuheshimu wewe hapo.
Sikia nikwambie Mwadawa, mimi ni mtu mzima sana na ni mkubwa kwako, tena nakupita mbali mno. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba chochote utakachokifanya kwangu mimi ni marudio tu. Alafu kaa ukijua kwamba siku zote uongo na ukweli haviwezi kuambatana hata mara moja. Kitu kingine nikukumbushe, naomba uongeze umakini sana. Hapa nyumbani kwangu umekuja kufanya kazi na sio kitu kingine chochote kile. Na pindi unapoenda kuwahudumia wanaume humu ndani, vaa nguo za kujistiri na sio vichupi vyako kama hivyo unavyovivaa. Sijui unanielewa vizuri.
Sawa mama, nimekuelewa.
Hisia za moyo, hisia za upendo Mwadawa, kupenda haki ya moyo, unafanya kusudi Mwadawa,
Hawa hawajui tu, na siku wakijua itawaumiza sana.
asali yako kuigawa. Ndugu wanagombana kwa sababu ya penzi lako. Mitego, mitego, mitego yako Mwadawa.
Mtoto kama naanza kumuelewa hivi na amekuwa open kabisa kunipa mzigo, lakini kuna kikwazo.
Kikwazo? Kikwazo gani tena hicho ndugu yangu?
Kakaangu Bachu hataki kabisa mimi niwe karibu na Mwadawa, na amekuwa haniamini kabisa, na inaonekana kama anapambana kwa nguvu zote ili lisiweze kutokea jambo lolote baina yetu.
No. Kakako yuko sahihi kabisa. Fuata ushauri wake.
Dickson, unataka kuniambia nikubali kuziumiza hisia za moyo wangu kwa sababu ya furaha ya watu wengine?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ni furaha ya kaka yako wa damu. Hapendi unachofanya.
Lakini nahisi kuna sababu.
Action. Kama unapeleka busu.
Diki, siri ni nzuri zaidi. Naamini utaenjoy.
Alafu baby, mimi nilikuwa na shida mwenzako. Kama hutojali, nilikuwa naomba unisaidie shilingi 5,000 tu. Sawa baby? Eh?
Nauli vipi unayo?
Nauli sina, nataka uniongeze kipenzi changu jamani.